Hali mbaya ya Waislamu wa Tanzania, tatizo la kwanza ni BAKWATA. BAKWATA ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, ambalo lenyewe namna ambavyo ni baraza zuri kuliko yote yaliyoundwa hapa nchini. Ili uwe mwanachama ni kuwa Muislamu tu basi, uwe mwanachama tayari. Sehemu hiyo muielewe vizuri, namna lilivyo zuri hilo BAKWATA. Basi ukishakuwa Muislamu tu basi wewe mwanachama. Ingawa mwanachama wewe siku ya mkutano mkuu huhusiki, lakini mwanachama. Sasa tunaionaje kuwa ni tatizo mpaka tufike hapa tulipofikia? Tunaiona ni tatizo kwa sababu matarajio ya Waislamu ni kwamba panapotokea madhila ya Waislamu, basi yule aliyebeba dhima kwamba mimi ndio kiongozi wenu, Waislamu wanaangalia atasema nini, ataelekeza nini. Wanapoona kimya, halafu waibuke watu wengine huku chini pembeni huku, hilo linawafanya hawa watu wagombane mara kwa mara, kwa sababu wanakosa dira. Kwa kukosa dira, Waislamu leo tumekuwa ni vipande vipande, hatuna kauli ya pamoja, hatuna umoja, kwa sababu yule ambaye amejivika ukinara wa kututawala hatuendeshi kwa usawa, hatuendeshi kwa uadilifu. Kwa ajili hiyo BAKWATA ni tatizo. Tutatofautiana kwenye mfumo wa kuondoa tatizo, lakini tutakubaliana kwenye kwamba ni tatizo. Maana hata hii leo niliwahi kusema radio na naendelea kusema kwa sababu nina hakika ninachokizungumza. Kama mwalimu wa madrasa atakwenda BAKWATA kesho akaombe msaada wa juzuu 50, BAKWATA haina uwezo wa kumnunulia juzuu 50, ila BAKWATA ina uwezo wa kumchapia barua kwamba kwa yoyote anayehusika huko msikitini huko, fulani mtajwa hapo juu, sisi BAKWATA tumemthibitisha huyo kwamba ana shida kweli ya juzuu 50, mpeni juzuu 50. Msaada wa BAKWATA ni huo. Sasa hili linasikitisha na linahuzunisha na halina haja, kwa kuwa BAKWATA kwa kupitia sauti hii, sauti imefika, ili wapate kuniita muongo ni kununua juzuu 100,000 kesho, wakaziweka pale ofisini. Alafu mwalimu wa madrasa akienda, Mohamed Iddi muongo, juzuu 50, achukua 50, wataka 50 100, chukua 100, si basi. Maana hata watu wanasema moja katika ukweli wa Qur'ani ni vile Abu Lahab kushindwa kuisuta ile Qur'ani. Kwani si usilimu tu uisute ili iwe tabati yada Abi Lahab wa taba? Sema angalia Qur'ani hiyo yasema uongo. Mwenyewe niko hapa na swali. Unaona? Sasa kuna njia ndogo kabisa ya kunikadhibisha ni kununua juzuu 200,000, si basi? Alafu kaziweka ofisini, anayebisha hodi, jamani, mimi ni mwalimu wa madrasa huko Mbagala. Ni kweli wewe ni mwalimu wa madrasa? Ngoja tumpigie simu shekhe wetu wa eneo lile. Unamthibitisha fulani ni mwalimu, wataka juzuu ngapi? 50. Chukua 50 hizi hapa. Msimsikize Mohamed Iddi muongo. Si ajabu atakuwa mufti kaukosa au atakuwa shehe wa mkoa au akata. Kwa kuwa kaukosa ndio asema sie hatuwezi kugawa juzuu 50 hizo, waanze kesho. Sasa inapofikia taasisi ya Kiislamu ambayo ndio sauti ya Waislamu wa Tanzania haina uwezo hata juzuu 50. Uwezo wake ni kukuandikia barua uje uchangiwe huku msikitini. Maana yule anayechukua ile barua anaichukua kwa heshima na adabu. Sisi Waislamu tumefundishwa heshima na adabu. Vinginevyo angeiuliza BAKWATA, Allah, kwani mimi nilipokuja kwenu msikiti sikuuona? Maana mkinipa barua kwamba nenda kachangiwe msikitini, kana kwamba mimi msikiti sijauona. Mimi msikiti niliuona, nikajua makao makuu yangu ya Waislamu ni haya, nitatatuliwa tatizo langu hapa. Badala yake anakuja msaada wake ni huo. Kama madrasa inavuja inataka bati 15, basi BAKWATA haina uwezo wa kukutilia bati 15, haina uwezo huo. Kama mmejenga msikiti mnahitaji muwe na imamu, BAKWATA ilete imamu, imlipe imamu ili ibada ziende pale. BAKWATA haina uwezo huo. Kama wenyewe huko kijijini mliko hakuna Uislamu, kuna baadhi ya maeneo Uislamu ni wa jina tu, hakuna waalimu, kwa sababu namna ya kuishi pale ni dhiki, lakini ni kwa sababu watu hawana pesa za kuweza kuishi pale. BAKWATA kama msemaji wa Waislamu, kama kiongozi wa Waislamu, Alipaswa BAKWATA awe na uwezo wa kumsimika mwalimu akae pale ili aendeleze Uislamu pale. BAKWATA haina uwezo huo. Sasa unaweza ukahoji, kwa nini BAKWATA wakati taasisi leo ziko nyingi? Lakini bado kuna sababu za msingi za kuisema BAKWATA. Kwanza ni kwa sababu yenyewe tunageuka kuwa wanachama, twataka hatutaki. Yaani ukishasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tayari wewe ni mwanachama wa BAKWATA, hivyo ujue hivyo. Na muda wa kuwa ni mwanachama unao uhuru wa kukihoji chama chako, mbona hakiendi sawa? Uhuru huo unao. Sasa sisi kwa sababu walillahi alhamdu, mimi naweza nikamshukuru Mungu sana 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 tena sana. Naipenda sana BAKWATA pamoja na uoza wote huo, naipenda kweli kweli. Na ninaona kwamba moja katika njia ya kuweza kuirekebisha si kuikalia mbali, ni kuwa nayo karibu, ukatoa miongozo yako, ukafanya hivi, ukatoa maelekezo. Hasa yamekuwa hayakuwa mbele za Mungu, utapata hujja ya kwamba nilisema, nilielekeza. Kwa hiyo BAKWATA ni tatizo. Sasa BAKWATA hiyo ndio maana leo ukisoma magazeti, ukifungua tu utasikia askofu kadhaa akazungumzia ufisadi, anasema kadhaa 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 kadhaa, BAKWATA kimya. Ukisikia bajeti hiyo, muangalie sana wanyonge, hasa wakulima. Askofu ana uwezo wa kuelekeza bajeti. Na siku moja nilinunua gazeti la Mwananchi, nakumbuka ninalo kwenye maktaba yangu, kwamba wenzetu wamefungua ofisi maalumu itakayokuwa ni kiunganishi kati ya serikali na makanisa. Yaani ili wakitaka kuzungumza na serikali, kwenye ofisi hiyo ndio kunafanyika mawasiliano kati yao na serikali. Sisi muunganishi wetu alipaswa awe ni BAKWATA, kwa sababu ndiye msemaji wa Waislamu wa Tanzania. Badali yake BAKWATA itahusiana na serikali siku za Idi na Maulidi ya mfunguo sita, na kama kumeletwa nyama za mbuzi wakati wa kuzigawa, na kama kuna tende na kuzigawa kwa Waislamu. Baada ya hapo itakuwa kimya, ila pale ambapo kuna kauli nzito yahitajika ndipo BAKWATA itatutumuka iseme hapo. Kwa hiyo mi BAKWATA yangu sikubali iwe hivyo. Mi nataka mnielewe vizuri sana. Mi sikubali BAKWATA yangu iwe hivyo, na ninaona hilo ni tatizo. Kwa hiyo lazima irekebishwe, na kwa kuwa ni ya kwetu, nini kifanyike sasa ili kuirekebisha? Maana hali ni mbaya. Baadhi wanadhani eti ubaya umekuja jana na juzi. Hapana, mi wala mi siangalie haya ya jana na juzi. Mi nawatajia kwamba haina uwezo wa kumpa mwalimu wa madrasa juzu 50 tu. Na nimetoa homework, si ndio? Amalul manzil, kuanzia kesho wanunue waeke hizo juzuu, alafu wakachukue walimu. Kuanzia kesho waeke hayo mabati. Kuanzia kesho waeke kitengo cha walimu ambacho kweli watasaidia walimu. Kwa kufanya hivyo tu. Lakini leo hao DYCCCC siwapi nafasi tu hapa, lakini nikiwapa watakuwa na mrundo wa barua za BAKWATA wanazoambiwa wao ndio wasaidie. Ala, wewe ndio msemaji usaidie. Ukienda kwa matajiri leo utakuta tajiri mmoja ana barua za BAKWATA, mlima wa barua anazoletewa na BAKWATA ili yeye asaidie. Haya majumba ya wakfu kazi yake nini? Kwa sababu kuna miradi ambayo ukiitizama tu kwa haraka haraka unahisi kwamba miradi hii ikitumika kwa ajili ya kuendesha Uislamu, Uislamu utafika mbali. Badali yake wenyewe watu wa Mungu, wacha Mungu, Mwenyezi Mungu awarehemu huko waliko watu wa kheri ambao ni Waislamu, waliotoa mali zao wakaziweka wakfu ili Uislamu uende mbele. Badali yake BAKWATA inazitumia mali zile ili kutengeneza mazingira ya wao kubaki kwenye uongozi. Malengo ya watoaji si kuifanya iwepo, malengo ni zisaidie Waislamu. Kwa alipaswa BAKWATA kuwa msimamizi ili Waislamu wasaidiwe, madrasa ziende, misikiti ijengwe, madrasa zijengwe, mwalimu porini apelekwe, tablighi ipelekwe vijijini kwa mapesa ya BAKWATA. Badali yake pesa zile zinatumika kuifanya BAKWATA iwepo, na ndio maana ni chombo chetu. Lakini leo hii kama utakwenda kudai mpango kazi, utaona mpango kazi wenyewe ni kuifanya BAKWATA iwepo, mkutano mkuu, si halmashauri kuu, unaona hicho tu. Yaani huoni kwamba kwa mwaka huu tumejenga madrasa 200, tunayo misikiti 1000 ambayo maimamu twawalipa sisi, tuna vituo vya mayatima 800, mwaka jana vilikuwa 400. Hilo hulisikii. Kutwa kucha wasikia tu kwamba tunajitahidi katika kudumisha amani na utulivu wa nchi hii. Kwani kazi ya amani na utulivu ya SG ni tatizo kweli kweli. Kwa hiyo moja, hili ni tatizo, na kwa kuwa ni tatizo, na ninadhani katika wana wenye haki Najiona nina haki ya kuisema kwa sababu ni yangu. Na usije ukaja ukashangaa baada ya kuisema hivi asubuhi ukanikuta ofisini kwenye BAKWATA yangu nauliza mambo yanakwendaje hapa. Nikiuliza, je, cheo chako nini? Ba mimi mwenyewe sikijui. Tafuteni nyie cheo changu mimi nini vile. Lakini stock lazima tuhakikishe mali za Waislamu zinatumiwa kwa malengo ambayo Waislamu wamezitoa mali hizo, badala ya mali kutumiwa ili kuifanya BAKWATA iwepo. Hapana, sio haki hii. Je, nini kifanyike ili kurekebisha hili? Kuna mambo kadhaa ya kufanyika. Kwanza, hata huku kusema ni hatua, kupeana mawaidha ni hatua, kwa sababu viongozi wa BAKWATA si malaika wala si majini wala si mizimu, ni watu kama sisi na ni jamaa zetu, tunaishi nao, tunacheka nao, tunafurahi nao. Kule kukaa tukawapa nasaha ni sehemu katika dini. Sasa unaweza ukasema, je, kwa nini nasaha ziwe wazi namna hii? Basi mtakwenda kuuliza, je, yale aliyosema yule hadharani keshawaambia faragha kwamba hivi sivyo? Kama kawa hikusema, ana haki ya kusema kwenye jamii vile vile, ili jamii nayo isaidie, kwa sababu hawa ni wanachama wa BAKWATA, wana haki chombo chao kiwe safi, wanayo haki. Kwa moja katika njia ya kuirekebisha, kwanza ni kuwa karibu nayo. Uzoefu wangu unaniambia BAKWATA wanapenda sana vile ukitukana msikitini, ukiilani ili usisogee, wanapenda kweli kweli, kwa sababu wanajua kila ukiilani ni vigumu kwenda kuulizia mapato na matumizi. Lakini kama hukuilani asubuhi uko pale kwenye mwembe unashinda, jioni jamani salamu aleikum, watu wanangoja uondoke, uondoke. Kwa hiyo unao uwezo wa kusema eti hapa mapato na matumizi yakoje. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya kurekebisha ni kuwa karibu, nasaha, kutokuwa mbali na kuiona ni yetu. Kule kuiona si yetu ndiyo imetufikisha hapa. Majumba ya wakfu yanauzwa, yanapotea. Tungeiona ni yetu, tungekuwa na nguvu ya kuhoji. Kwa moja katika njia ya kuirekebisha hii ni kuwa karibu nayo. Ziko njia nyingi, lakini hii ndio nimeiona mimi ya kwanza kwamba ni kuwa karibu. Lakini na nyingine pia kujaribu kutoa nasaha kwa wale ambao tuko karibu nao, na takriban 90% yote ya viongozi ni jamaa zetu, ni wenzetu, ndugu zetu. Tuendelee kuwapa nasaha ili siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akienda kuwahoji kwamba wewe umekula kodi ya nyumba ya wakfu ya mtaa kadhaa kwa miaka 10, je, Uislamu umeufanyia nini? Alau apate jawabu, badala ya kutumia mali ya sadaka alafu kwa matendo ambayo hayaendani na Uislamu. Tuwaombee dua wale, Mwenyezi Mungu awaelekeze lile la haki, kwa sababu ni jamaa zetu, ili haki hiyo iweze kusaidia na jamaa wengine.